Hata mfanye kila, fanyeni kila kitu, lakini kitu kubwa, Ruto must go. Baba, chunga huyu Ruto.
Sibuor.
Ati sahi ulikuwa mchawi, ulikuwa mtu wa kitendawili, ulikuwa mbaya, akasema alikupeleka Bondo, imekuwaje tena? Anakuja kwa serikali yake.
Ruto must go kwenu. Omoshi.
Yakababa 1 hour. Oh, leo ni Monday na mimi kama GNC mkubwa,
Millennium.
Ewe, mimi sijasema mimi sio millennium, mimi ni Gen Z mkubwa. Unaweza kuwa na miaka mingi lakini akili yako iko kwa Gen Z, sio mtoto bwana. Wewe bwana, yaani mjinga. So Monday, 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 majenzi, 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 Gen Z, majenzi, Gen Z power, Gen Z power, Gen Z ria, Gen Z TV.
Tuko. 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 Ya tuko. Power. Power. Ria. Tibim.
Sisi kama Gen Z, sisi kama Gen Z, sasa huko bana.
Yeah.
Wewe ni millennium, millennium, millennium.
Bana unasumbua hapa. Weka kwa gunia.
Uko na sura kama ya Gasago na kuja kutusumbua hapa. So kesho ni kama kawa, mimi pia nitatoka. Maisha imenifinya kwa kona. Hata fanyeni kila kitu, lakini kitu kubwa, Ruto must go. Nasikia wengine wameanza kupiga siasa, nasikia wengine wameanza kupiga siasa ya 2027.
Ashuke, ashuke. Nani hao?
2027 na tunawacha 2022. So sisi kama Gen Z, sisi kama Gen Z, weka ya haraka. Sisi kama Gen Z, kama kawa, nitaenda maandamano, wacha nianze na mimi, nitaenda maandamano, nitatoka kwa nyumba asubuhi na mapema.
Yes.
Hii maandamano ya Gen Z ni hatari. Hii waendi na mawe. Yao sio ya mawe, yao ni ya digital. Maandamano ya digital. So sijui mnaenda tawama wapi?
Tao.
Mota kwata mimi pia nitakuwa.
JKIA.
Wanaenda JKIA.
Tunaenda JKIA, tunakujanga Tao.
Kwani mnaenda kupanda ndege?
Wanataka kuuza JKIA bwana.
So bwana, maisha ni ngumu bwana.
Eh.
Ulipiga Ruto kura unaumia. Ulipiga Raila Amolo Odinga kura unaumia. Na Ruto ni mjanja. Sasa amefanya vitu zote mbaya. Amechukua Raila Amolo Odinga. Baba, Ruto ni mjanja kwa akili. Ukitaka mtu smart kwa akili ni William Samoei Ruto. Anajua vizuri asafanya vitu mbaya. Anachukua Raila Amolo Odinga aweke kwa mguu. Zile vitu mbaya zote amefanya, Raila kuja mtolee. Baba, piga hesabu. Baba, piga hesabu. Isifike 2027 tunataka Ruto aende nyumbani. Alibu niambia hizo siku kidogo amekuwa kwa serikali. Wala vitu zote zimefanyika. Watu wanauawa kwa kuhare kama kuku. Hata mimi kuna sister yangu mwenye aliuawa huko. Hatujapata haki. Tunaambiwa wanaenda kufanya postmortem. Kama ya Msando ijarudi hadi leo. Ijarudi hadi leo. Mkono ya Msando ilienda. Ijarudi. Tunaambia postmortem. Wakenya wanaumia, waongei. Nimeona bado wale walifanya vitu mbaya zote bado wamerudishwa. So Wakenya wameamua, maisha imewafinya kwa kona. So Baba Raila Amolo Odinga, baba Agwambo, Jakom, baba, chunga huyu Ruto.
Thiring'ini. Sibuor.
Ati sahi ulikuwa mchawi, ulikuwa mtu wa kitendawili, ulikuwa mbaya, akasema alikupeleka Bondo, imekuwaje tena? Anakuja kwa serikali yake. Sasa wewe ndio mzuri. So baba, ukiwa na William Samoei Ruto, baba, piga mahesabu, piga mahesabu. Sasa nilisikia James Orengo akasema it's too early, hata sio too early, ni three early, hata sio three, ni one early, ni one early. Watu wamekufa, vitu za manyumba wamebomoa, kwa hizo waoni. Hata tukiongea mbaya tunaweka kwa Subaru.
Sasa Wakenya wanapitia vitu ngumu ngumu. Watoto waendi shuleni. Bei ya school fees iko juu. So mimi najua naona watu wengine kutoka ODM. Sasa wote wataki Babu Owino. Sasa wataki Babu. Kuna kutoka kwa matako ya Raila Amolo Odinga. Ati in case baba ungane na Ruto ati watapata CS. Waangalie watu hao, wanaangalia matumbo zao.
Tena bado.
Wanaangalia kinachoingia kwa tumbo yao. Watu wanaumia waoni. Hiyo waangalie. Wanaangalia kinachoingia kwa mfuko yao. Watu wanateseka waoni. Kwa serikali ya William Samoei Ruto, machokora wameongezeka zaidi. Muda kwa chokora kupenda kwake. Umelala njaa leo, umelala njaa kesho, hautakuwa mwenda wazimu. Hautakuwa mwenda wazimu. Hauna hata kitu ya kukula. Umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Wewe unaamka asubuhi unaenda kutafuta, landlord anafikiria unaenda kazi, kumbe unaenda kutafuta. Serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya UDA, wanatuambia serikali yao ni hustler. Serikali ya hustler. Serikali tu sasa nita, serikali ya nita. Nitafanyia, nitaleta, nitafanya, nita.
Nitatenga.
Mr. Nita. Kila mara nita, nita, nita. Ikakuwa ni wimbo. Yaani amedanganya Wakenya hadi anasahau. Kitu ameongea leo, ametudanganya leo, kesho pia tu kitu ameongea tena anakuja kurudia tu kesho yake. Wakenya sio wajinga. So, majenzi mkienda maandamano, imeusa tutoe kwa Gen Z. Mtu yoyote mwenye anaumia, mtu yoyote mwenye anaumia kwa serikali ya William, najua kuna mwenye anasikia vizuri, hakuna. Ukiona mtu amenona Kenya, ukiona sasa mtu watu wanakaa kama huyu jamaa, na sio kupenda kwake. Na sasa yeye amenona.
Nimenona bwana.
Ona vile watu wanakaa.
Ona venye watu wanakaa.
Unaona mtu ako, yani mtu ako na 20 years, ukiangalia sura yake ni sura ya mtu ya 50 years. Ni mateso.
Hata huyu ni kijana mmoja. Ako 20 years.
Baada uko
Ako 20 years. Ako 20.
yani baadaye mtu amefanya yani mtu sura yake, yani mtu ni kijana, lakini ukiangalia venye anakuangalia sura tu ni ya mzee.
Unazeeka haraka bwana. Mashida.
So mimi ningependa Baba Raila Amolo Odinga, hii mambo ya hii baba, mambo ya hii baba, wachia Rigathi Gachagua, mwachie Rigathi Gachagua aende.
Awache.
Tunakutaka hapa Kenya. Hebu niambie sasa hii Raila yuko, sema baba yuko sasa hii, si Kenya itauzwa? Na mimi niliambia William Samoei Ruto, ukishindwa na kazi, uza Kenya, kila mtu pe pesa yake, aende aone penye ataenda.
Yes.
Uza Kenya.
Kila mtu 50 million.
Ruto, uza Kenya. Hata kama ni milioni, kila mtu atapewa 1 million, 1 million, 1 million, 1 million. Ahame. Tuache hii Kenya lime penye anataka. Inakuwaje mtu mmoja anaua 42, watu 42, mtu mmoja?
Hao.
How?
Hao. Wanatupima akili.
Tusiongee.
Wanatupima akili sana.
Kwani huyu jamaa na tunaambiwa na DCI ameshikwa kwa nyumba. Mtu awe mtu wa kwanza, jirani ski. Wa pili, jirani ski. Ifike 10, jirani ski. Ifike 20, jirani ski. 30, ifike 40, bado jirani ski.
Kwa serikali ya
Hadi waongeze watu source wawili. Bado hakuna serikali juu. Kwani walijuaje huyu jamaa yuko hapo? Walijuaje? Walijuaje yuko hapo? Yaani mtu anachukua mtu, anachukua kama kuku. Yaani venye mtu anakataga kuku akitaka kupika, mtu anakata binadamu hivyo. Mimi nilikuwa napiga mdomo. Sikujua sister yangu pia ako Kware. Sikujua sister yangu ako Kware. Na juzi ndio nimeconfirm. Kumbe ule jamaa mwenye alikuwa anaua watu, ule mwenye alishikwa ya kwanza ndio muuaji. Na wakili kama Wakili, wakili, wakili. Ati mtu bado mtu amekuwa watu 42. Ati mtu mwenye amekoma akili bado anatembea ati mimi ni wakili. Mimi ni yeye ni wakili.
Ng'ombe.
Mtu ameua watu 40 na ati wewe ni wakili yake. Hata mbona adabu wakili. Ati bado mtoto wake anakuambia ati yeye Omosh, mimi nataka kusoma wakili. Naweza piga mdomo ya mtoto ngumi wakili. Mtu ameua watu 40 na ati bado kuna wakili. Anapewa lawyer. Raundi huyu jamaa kina akikuja kotini nitaenda. Nipotane na huo lawyer yake. Aniambie, atanielezea vizuri. Mtu awe sister yako, bado unakuwa lawyer yake. Tuko Kenya gani hiyo? Na polisi yako, serikali yako.
Kenya ya Ruto.
Na mimi najua popote penye takataka zinatupwa, mali popote takataka zinatupwa, kuna watu wanalalaga hapo. Mali popote. Hata hapa Jacaranda kuna takataka pale. Kuna watu wanaishi hapo. Mbona ya Kware haikuwa na watu? Aje. Aje. Mali popote takataka zinatupwa, kuna watu wanalalaga hapo wakingoja hizo vitu. Kuna watu wengine wanataka zile Uhuru bag, wanaenda kutoa Uhuru bag mpaka asubuhi. Kuna watu wanatoa chakula ya ng'ombe hapo ndani mpaka asubuhi. Mbona ya Kware peke yake? Na mimi naambia serikali, nataka niambiwe vizuri venye sister yangu alipoteana Kware. Ni kitu aibu. Na bado anakuwa na lawyer. Tuko Kenya gani? Na tunaambia postmortem tuwape 21 days.
Sasa mmeangalia
Tuko Kenya gani hiyo? William Samoei Ruto, ukishindwa na kazi, ukishindwa na kazi,
Akishindwa Omosh ama ashashindwa?
ukishindwa na kazi venye umeshindwa, ukishindwa na kazi venye umeshindwa, hatutakucheka, hatutakucheka.
toka
Tunasema tu baadhi mahali penye uliwacha nayo. Na kama Ruto, kama unataka kujua Wakenya wakupendi ya ukweli, kama unataka kujua Wakenya wakupendi, jifanye tu umegonjeka. Jifanye tu umegonjeka tu, uone tu venye tutaongea. Mimi nikumalizia namalizia bana. So ya mwisho nikimalizia, sika tu hiyo namalizia.
Nataka nikushikie mic.
Ya mwisho nikimalizia, mimi kama Mo, maisha yamenifinya kwa kona. Mambo ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
hauna unga.
So ma Gen Z, ma Gen Z, ma Gen Z, ma Gen Z, oh, simameni imara.
Eh. Eh. Eh.
Sisi tumeenda maandamano, tukakula matia gas mingi. Na ukiona unaenda maandamano na mtu anakuchungulia kwa balcony, which means maisha kwake, maisha iko sawa, maisha iko sawa.
Tutawaendea kesho, tutawaendea
Kwa BA.
Ana tunaenda maandamano, uko kwa balcony unatuchungulia, tutakusalimia.
kesho, tunawaendea.
Hatuna kupiga, tutakusalimia. Hatunaenda maandamano, wewe unapita na gari yako, hatutakupiga, tutakusalimia.
Na salamu mzuri.
Hatupigi watu, ni salamu tu,
Yenye
Salamu ni ya Mungu.
salamu tu,
Salamu ni ya Mungu.
tulisalimia Nuru.
salamu tu. Watu wa balcony, salamu tu, salamu tu, ni aje poa, na tunapita. Watu wanaumia. So tuko tayari kwa kila kitu. Tumechoka, tumechoka. Umepata sasa kila mtu, yani venye yani mtu anatembea na anaongea tu peke yake. Anatembea tu anaongea peke yake. Maisha iko juu.
Na ni Gen Z maji.
Na unapata sasa hiyo mtu anaongea peke yake na kuna 20 years, hana hata girlfriend, hana bibi.
Ana boyfriend.
Hakuna kile msumbua, hakuna kile msumbua akili. Na kama we ni mwanaume, we ni mwanaume, hauna bibi na uko na simu ya loan, lipa mdogo mdogo. Hiyo ni kama uko na bibi. Hiyo pia ni kama uko na bibi. Kama uko na loan, si kuongelee vibaya.
Sasa una huyu jamaa bwana.
Najua uko na simu ya loan, lakini si ni wewe. Nasema wengine wako na simu ya loan. Kama una bibi na uko na simu ya loan, ni kama uko na bibi.
Leta, leta, leta.